Salamu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba mtazamaji wangu umeweza na kuamka ukiwa salama. Mungu aliweza na kukulinda hiyo wiki yote, hiyo jana siku ya Jumapili, ukaweza na kuhudhuria ibada na ukaweza na kubarikiwa. Hivyo basi kwa siku ya leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ameweza na kutubariki na uhai katika uso wa dunia na pia akaweza na kutubariki na wiki mpya ambapo tunasema ya kwamba ni yeye tu anastahili sifa zote, maana ni kwa sababu yake tu na imegharimu tu mkono wake, nguvu zake, ili tukaweze na kuona hii wiki ambapo tunamshukuru tu na kusema kwamba yeye ni Yawe na aendelee na kuinuliwa zaidi na zaidi. Mimi hapa ni Pastor Lucy Michael nikikwambia ya kwamba katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka kuanzia leo tutakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye yuajulikana kama Pst.Emmanuel Ndambuki kutoka kanisa la ABC Kyaani. Ndiye atakuwa anatuinua kiroho, kutubariki na neno la Mwenyezi Mungu na kuendelea na kutunyunyizia baraka zake kupitia hiki kipindi kila siku, kila asubuhi. Basi kwa asubuhi ya leo karibu sana ili tukaweze na kuendelea na kufundishwa neno la Mwenyezi Mungu pamoja.
Ni asubuhi njema ambayo ninashukuru Mwenyezi Mungu ni kwa sababu ya uhai na nguvu ambazo ametupa asubuhi hii. Matumaini yangu ya kwamba umeamka vyema na Mungu bado ako pamoja nawe. Ninakukaribisha katika ujumbe wa wiki hii ambao ninajua ya kwamba tutasafiri pamoja kila siku na tutaweza kupokea baraka kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Karibu, karibu tena ili tukaweze kubarikiwa na neno la Bwana. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru asubuhi ya leo, asubuhi njema ambayo Bwana umetupa ili tukaweze kuifurahia na kuipokea kama zawadi kutoka kwako. Kijua ya kwamba Bwana ni wengi ambao walikuwa na matumaini ya kupata uhai na nguvu ya mwili kama tulio nao, lakini Bwana wapo tena. Bali najua ya kwamba umempa mtazamaji hekima, umempa mtazamaji nguvu na uwezo. Na hata wakati huu tunapoenda kulisikia neno lako Bwana, ninaomba Mungu wa mbinguni ili ukaweze kutufunza, ukafunze mtazamaji akaweze kupokea neno lako kwa nguvu, na hata neno lako likaweze kuwa baraka kwake. Nisaidie ninapokunena neno lako leo, na Mungu, acha Mungu wa mbinguni ikaweze kuwa baraka kwa kila mmoja wetu. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tuomba na hata kushukuru. Amina. Neno letu la siku ya leo, wiki hii nataka kukuandaa ili ukaweze kujua ya kwamba mada yetu kuu ambayo tutakuwa tukienena kila siku ni juu ya kukua kiroho, juu ya kukua kiroho. Lakini siku ya leo tutaanza na mada dogo ambayo ni kujifunza kutokana na makosa ya kibinafsi. Kujifunza kutokana na makosa ya kibinafsi. Ninataka tukaweze kujua ya kwamba tunaposema mambo ya kukua kiroho, nataka mtazamaji tuangazie neno hili kukua. Nikitazama vizuri na kuona wakati ule ambao kama mwenye shamba akienda shambani na kupanda mbegu, makusudi lake kubwa huwa anakusudia kwamba akipanda mbegu yake shambani itakapomea anakusudia ili likaweze kukua vizuri. Lakini kukua kwa mmea huu tunaweza tazama ya kwamba mmea kama utaweza kukua vizuri, kuna mambo ama vitu ambavyo vitahitajika ili mmea huu ukaweze kukua vizuri. Na ninajua ya kwamba hata hivyo mambo ya Mkristo ama mambo ya mtu ili kukua kiroho, kuna mambo ambayo yanahitajika katika maisha yake ili tukimtazama na kumuona tukaweze kuelewa ya kwamba ameweza kukua vizuri. Kwa hivyo ninataka mtazamaji, ili tukaweze kuangazia mambo haya katika neno letu la siku ya leo, ili tukaweze kujua ya kwamba ni mambo yepi ambayo yanahitajika ili mimi na wewe tukitazama vizuri ama tukiangaliwa tuonekane ya kwamba tunaendelea na kukua vizuri. Kwa hivyo ndio sababu nimesema ya kwamba leo tutaongea juu ya kujifunza kutokana na makosa ya kibinafsi. Na tutasoma neno la Bwana kutoka kitabu cha Mwanzo Kitabu cha Mwanzo kifungu cha 17, tutaangazia mstari wa kwanza na mstari wa pili. Mstari wa kwanza na mstari wa pili. Na tusome neno la Bwana. Neno la Bwana linasema hivi: Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Nataka tuangazie uhusiano wa Mungu na Abrahamu. Wakati huu Abrahamu ni kabla anjapewa ama kabla Mungu anjamwambia yale mambo ambayo alikuwa anataka kumwongezea, the promises, zile ambazo alikuwa anataka kumpea ahadi, ni kabla anjapewa ahadi. Lakini wakati huu tunaona ni ule umri wake katika miaka ya 99. Abrahamu alitokewa na Bwana Mungu na Mungu akataka kuwa na mazungumzo pamoja naye. Na tukiangazia mambo haya tunaona Mungu anamwambia Ibrahimu ya kwamba mimi ni Mungu wako Mwenyezi na ninataka uende mbele yangu na ukawe mkamilifu. Mungu anazingatia nini katika maisha ya Abrahamu? Anataka Abrahamu akaweze kuwa mkamilifu, akaweze kuenenda mbele zake Mwenyezi Mungu. Na tunaona ya kwamba anamwambia kwamba hivyo atamfanyia agano, na agano hili litakuwa kati yake na kati ya Mungu. Na tukizingatia mambo haya tunaona ya kwamba Mungu mwenyewe katika mafunzo haya ambayo anamwangazia Ibrahimu, tunaambiwa kwamba ya God was teaching Abraham how to live a more godly life, that is live in God's presence and being blameless. Mungu anataka Ibrahimu ili akaweze kukaa maisha ambayo ni maisha ya kiungu na maisha ambayo yana ukamilifu wa kiungu, akimtambua Mungu na kuishi maisha ambayo ataweza kulaumiwa na Mungu. Na tunaona ya kwamba ijapokuwa tukiangalia motives ama maono yake Ibrahimu ama moyo wake Ibrahimu ulikuwa kabisa unataka kutekeleza, ulikuwa unataka kufanya kulingana na maagizo, kulingana na jinsi Mungu alivyokuwa anataka akaweze kuishi. Lakini unaona ukiangalia katika historia tunaona ya kwamba Ibrahimu wakati mwingine ni kama alionekana ya kwamba he was impatient. Hakuwa na ule kuwa na ile kuwa na patient, kumsubiri Mwenyezi Mungu, kungoja mambo yake Mwenyezi Mungu. Lakini wakati mwingine kama mwanadamu alichukulia mambo katika mikono yake, na labda angeweza kufanya mambo kama vile yeye mwenyewe alivyokuwa anataka kuyafanya. Na ndiyo sababu unaona Mungu anamwambia ya kwamba ni lazima akumbali, ni lazima akumbali aishi katika ukamilifu wake Mwenyezi Mungu. Ni lazima akumbali ili Mungu akaweze kumtangulia mbele, akizingatia kule kukua kwake kiroho, akizingatia lile jambo la kujengeka, lile jambo la kukua kiroho. Kuna mambo ambayo yeye mwenyewe kama mwanadamu angeyafanya na akaweza kuwa kama makosa, lakini kutokana na makosa yake akijiangalia na kujiona, huenda labda alienda kando na kuweza kufanya jinsi Mungu alivyomwambia akafanye. Anaweza kujirudisha, anaweza kujirudia katika yale makosa yake kama mwanadamu, yale makosa yake ya kibinafsi. Anaweza kujirudia na kujielewa ya kwamba kumbe njia ambayo ninapitia, mambo ambayo ninafanya, kumbe ninafanya kando na mapenzi ya Mungu. Na kutokana na yale makosa ambayo labda angeweza kufanya na kukosa kufanya yale Mungu aliyokuwa anamwangazia, anaweza kujirudia. Anaweza kujirudia na kuona ya kwamba kumbe nimeacha kule kukua kwangu katika mambo ya kiroho. Kumbe nimeacha zile njia zake Mwenyezi Mungu. Kumbe nimesahau ule ukamilifu ambao Mungu anataka ili nikaweze kuishi. Na Ibrahimu akajirudisha na akaweza kukaa kulingana na jinsi Mungu alivyotaka. Tunaambiwa kwamba Ibrahimu alikuwa anaweza kuelewa ya kwamba na kutokana na yeye mwenyewe kuna mambo ambayo tunaweza kujifunza. Tunaambiwa ya kwamba we are still subject to walking out of God's will, even though we have God's complete revelation and the dwelling Holy Spirit. Tunaangazia ya kwamba sisi, hata sisi kama wanadamu, Wewe kama mtazamaji, huenda kuna mambo yale mengine, ni kweli tunaweza kutembea katika haya maisha, lakini tukijiangalia tuweze kupata kumbe tumeenda kando na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Tumeenda kando na vile Mungu ambavyo atarajii ili tukaweze kuyafanya. Na hata hivyo, hata kama Roho Mtakatifu wa Mungu anatuangazia, anatuonyesha ule ukamilifu, tunaweza kusahau na kwenda kando na mapenzi ya Mungu. Lakini tunahimizwa ya kwamba kutokana na yale makosa ambayo tunaweza kufanya, kutokana na yale mambo ambayo tunaweza kuyafanya, kwa maana sisi ni wanadamu, yale makosa ambayo unaweza kuifanya wewe mwenyewe ukasahau kuyatimiza mapenzi yake Mungu, ukasahau kuwa kule ukamilifu wa Mungu kwa ndani yako. Tunajulishwa siku ya leo ya kwamba tunaweza kujirudia, tunaweza kujirudia, tunaweza kujifunza katika mambo yale ambayo tumefanya. Ni kweli ya kwamba katika yale maisha ambayo unafanya, unakusudia ili kuishi maisha ambayo ni perfect, unakusudia ili kuishi maisha yale ambayo ni standard ya Mungu, lakini wakati mwingine unajipata ya kwamba ni kama umeanguka. Mtumishi wa Mungu Paulo alisema ya kwamba ninataka kufanya vizuri, ninataka kufanya yale mazuri, lakini najipata ya kwamba nimeanguka. Anasoma kutokana na makosa yake mwenyewe. Yale makosa ambayo tunafanya, tunatoka katika ile njia ya kukua kiroho, tunajipata ya kwamba tulikuwa tunaendelea vizuri, lakini nimeanguka. Ni wapi ambapo nimeanguka? Ni wapi ambapo ninahitaji kujifunza kutokana na makosa yangu ili nikaweze kufanya yale matendo ya Mungu, ili niendelee kukua kiroho? Ni vizuri mtazamaji, asubuhi ya leo, ili ukaweze kuelewa ya kwamba maisha ambayo unaishi ni vyema ukaweze kuelewa Mungu anahitaji ili ukaweze kuishi maisha ambayo ni perfect. Mungu anahitaji ukaweze kuishi maisha ambayo ni standards yake mwenyewe, ili usije ukaanguka katika ile hali ya kiroho, ili usije ukaanguka katika ile hali ya kukua, ukaweza kukauka, ukaweza kuishiwa na nguvu za kiungu na kuingia katika mtego wa shetani. Ukielewa haya mtazamaji, utaweza kukaa maisha ambayo ni mazuri, utaweza kukaa maisha ambayo ni makamilifu, utaweza kukaa katika angano zako ambazo umeweka na Mungu, utaweza kufuata njia ambayo Mungu yeye mwenyewe anataka ukaweze kuifuata. Ninapomalizia na kuambia hivi, the more we truly come to know God's love and power and grace, we should also want to live and be like Jesus his son. Ni vizuri tunapoelewa upendo wa Mungu, tunapoelewa nguvu zake Mwenyezi Mungu na hata ile neema ambayo Mungu ameweka ndani yetu, tunaweza hata kupenda zaidi kukua kama Kristo mwana wa Mungu. Ni vizuri tukaweze kuelewa Mungu wewe mwenyewe anataka tukue katika hali ya kiroho. Utakapojiangalia, utakapokuona ya kwamba umeanguka katika makosa, ni vizuri ukaweze kujirudia. It's good we sometimes make mistake, but we need the help of God. Wakati ambapo tumeanguka, wakati ambapo tumeacha njia za Mungu, ni vizuri tunahitaji mkono wa Mungu. Ni vizuri uambie Mungu, nisaidie, kwa maana nimejielewa, kwa maana nimejua ni wapi ambapo nimeanguka, kwa maana nimejua ni wapi ambapo nimeacha njia zako. Ni vizuri ya kwamba uambie Mungu, Mungu nisaidie, ninahitaji msaada wako, ninahitaji neema yako ikanitoshe, ili nikaweze kuenenda katika ule ukamilifu ambao Mungu mwenyewe unahitaji nikauishi. Kwa hivyo mtazamaji, nakwambia hivi, we should use the negative results of personal mistakes as an opportunity to grow spiritually. Ukitambua yale makosa yako, kama unataka kukua kiroho, angalia ni wapi umeangukia, na hakika ukiomba Mungu ule msaada wake utakuacha. Mungu atakusaidia na utaenenda katika ukamilifu, na hakika utaweza kushinda na utazidi kukua katika kiroho. Mungu aweze kukubariki, na wacha neno hili likaweze kuwa msaada kwako na ukazidi kukua kiroho katika makosa yako. Mwambie Mungu akusaidie na ataweza kukuinua. Bwana akubariki na aweze kulibariki neno lake. Amina. Na tuombe. Ninakushukuru Mwenyezi Mungu ni kwa sababu ya neno lako ambayo umenena nasi asubuhi ya leo. Ni asante ni kwa ajili ya mtazamaji ambaye ninajua vizuri ameweza kulisikia neno lako. Asante Bwana ni kwa maana umenena nasi kupitia kwa mtumishi wako Ibrahimu. Ni kweli hata kabla hujamuita katika miaka yake ya uzee, Mungu ulitaka aenende pamoja nawe, ulitaka akaishi katika ukamilifu, ulitaka ili akaweze kupokea hata maagizo kutoka kwako. Bwana, ni kweli tumejua ya kwamba kuna wakati mwingine katika maisha haya tunasahau, tunaanguka, lakini katika makosa yetu tumejua ya kwamba tunaweza kujirudia kwa kupitia kwa msaada wako. Bwana, ninaomba katika jina Lako Yesu Kristo, ili ukaweze kumsaidia hata mtazamaji, kwa maana amelipokea neno lako likaweze kuwa msaada kwake na ukaweze kusimama naye, ili kwa ajili ya kujirudia kwake Bwana akaweze kukua kiroho na kuwa na maisha ambayo ni ya kupendeza. Neno lako ni kweli na neno lako ni msaada kwetu. Mungu ishe milele, lifuatilia litimize kama lile vile Bwana utakavyo, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu twaomba na atakushukuru. Amina. Bwana akubariki na uwe na siku njema. Asante.
Mtazamaji wangu, tumeweza na kufahamishwa na tukaweza na kujua kwamba hii wiki yote tutakuwa tunafundishwa juu ya kukua kiroho. Na kwa asubuhi ya leo tukaweza na kuona kwamba ili kuweza na kukua kiroho tunafaa tena kuendelea na kujifunza kutokana na makosa ambayo tumeweza na kufanya ama tumeweza na kuyatenda. Hapa tumeweza na kuona mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Ibrahimu. Ibrahimu aliweza na kufahamu makosa yake na akaweza na kujirudi na akaweza na kujifunza kutokana na yale makosa. Wakati ambapo aliweza na kujirudi, aliweza na kufuata maagizo ya Mwenyezi Mungu na hakika Mwenyezi Mungu akaweza na kumuongoza. Wakati ambapo unafikia unaona kwamba umeweza na kukosea mbele za Mwenyezi Mungu ama umeweza na kutenda dhambi, Mungu yuko kabisa na anakungojea ili ukaweza na kujirudi na atakuweza na kukupokea tena kama mtoto wake. Na akiweza na kukupokea, tafadhali tuangalie tukaweza na kufuata maagizo yake na tusije tukarudi tena, na tuwe tayari kujirudi kila wakati na kuomba sana, na tuombe tena Roho wake Mtakatifu ambaye ni mwalimu kwetu aendelee na kutusaidia. Tujue yani kwa lile tuliweza na kutenda dhambi ama hatukuweza na kutenda, Roho wake Mtakatifu tena akaweza na kutusaidia tuone kwamba wakati ambapo ni kama tunataka kuingia katika makosa, Roho wake Mtakatifu akiwa ndani yetu anatusaidia. Tunaona kwamba ni kama ni dhambi, haya ni makosa na sifai kufanya hayo. Tujifunze kutokana na makosa na tufuate maagizo ya Mwenyezi Mungu ili Mungu akaweza na kuendelea na yani kutuitikia tu tena na tukaweza na kuendelea na kukua kiroho siku baada ya nyingine. Pst.Emmanuel Ndambuki, barikiwa sana. Mungu akuongoze, Mungu awe pamoja nawe. Na mtazamaji wangu, ninakutakia wakati mwema, siku njema. Mungu atembee pamoja nawe na Mungu akubariki. Na tupatane hapo saa 3:30 usiku ili tukaweza na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Shalom.